Habari ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Jifunze namna ya kuomba kitu kwa mume wako. Acha kumlinganisha mume wako na watu wengine. Dada zangu, mnatakiwa kujifunza namna ya kuomba vitu kwa waume zenu. Punguzeni kulalamika na kuwalinganisha waume zenu na watu wengine. Ni moja ya kitu ambacho huharibu ndoa nyingi. Una shida fulani, unataka kumwomba mmeo akununulie kitu fulani. Badala ya kumwambia mume wangu kuna sherehe nahitaji sare, unaanza kwa kusema yaani wenzangu wote wameshona, mimi nisiposhona nitaeleweka kweli? Hapo wakati mwingine hata hajakuambia sitakupa, lakini anakuambia kitu fulani, hapana. Unaanza kusema mbona akina fulani wamefanyiwa hivi, mbona fulani mume wake kamnunulia, na mambo kama hayo. Unataka awe anakutoa out badala ya kuongea naye na kumwambia mimi napenda kutolewa out. Unaanza fulani mume wake kila siku anamtoa out. Dada zangu, hebu ishi maisha yako, jifunze namna ya kuongea na mume wako, kwamba kama unataka kitu mwambie, lakini kabla ya kuomba kitu hebu angalia uwezo wa mume wako. Kuna kitu ambacho wanawake wengi wanachokuamini kuwa wanaume kila wakati wana pesa, kuamini kuwa kwa kuwa baba fulani mume wake fulani yeye kaweza kumpa mke wake, basi na mumeo naye ataweza. Wengine wanaenda mbali zaidi na kusema wanaume wenzako mbona wanafanya hivi? Kumlinganisha mume wako na wengine ni kama kumwambia kuwa yeye ni fala tu mbele ya hao uliowazoea. Unapaswa kujua sio kwa kuwa shoga yako kanunuliwa sare ya harusi labda mume wake ndiye anampenda sana. Inawezekana kanunuliwa kwa kuwa alimfumania jamaa kwa kumpoza, ndio ikawa hivyo, au labda kwa kuwa hajanunuliwa kitu kingine, au kwa kuwa ana uwezo tu, na watu hawalingani. Acha kumlinganisha mume wako na mtu mwingine. Acha kuomba vitu ambavyo unajua kabisa kuwa mume wako hana uwezo wa kuvinunua. Basi kwa leo naomba niishie hapa kwa somo hili fupi kabisa, na wasii tena wadada na wanandoa, mjifunze namna ya kuomba kitu kwa mume wako, usimlinganishe na watu wengine. Asante na karibuni.